Hapo shida kwa mambo yote ulionionyesha ni salama.
Ukurasa mpya wa upendo kwa sababu ya huyu mtoto.
Because of this child, all these things we're reading in the media,
Vitu vyote tunavyosoma kwenye vyombo vya habari
it is because they are seeing like there's emptiness.
ni kwa sababu anaona kama vile kuna utupu fulani, lakini leo nimekuja kama nabii wa Bwana
But today, I have come as a prophet of God. I destroy every power that is destroying the love.
ninaovunja kila nguvu inayoharibu upendo,
No love that will interfere.
na hakuna chochote kitakachoingilia kati upendo.
God has sent me here
Mungu amenituma hapa
Amen.
with the gospel of love.
na injili ya upendo.
Amen.
So media, listen to me very careful.
Kwa hiyo vyombo vya habari, sikilizeni kwa makini.
This child was a believer.
Huyu mtoto alikuwa ni mwamini.
This child knew God.
Huyu mtoto alimjua Mungu.
I am the spiritual mother.
Mimi ni mama yake wa kiroho.
I was blessing this child.
Nilikuwa ninambariki huyu mtoto na nilikuwa nambariki Muna,
I was blessing Muna. And I only know Jesus.
na ninamjua Yesu tu, na ameniambia amri mbili: mpende jirani yako, pende adui yako, pende Mungu wako na moyo wako na nafsi yako na kwa akili yako na nguvu zako zote.
And he has told me of two commandments. Love your neighbors. Love your enemy. Love your God with your heart, with your soul, with your mind, and with your strength. I want us to love each other
Nataka tupendane
like the footballers' fans.
kama vile ambavyo mashabiki wa mpira wanakuwa.
You will never see Chelsea and Arsenal fighting.
Hawezi ukaona Chelsea,
Oh, I thank God, because I wanted to know if there's somebody who is sick, we are going to pray for that person and he will be able to stand.
kwa sababu nilikuwa nafikiri labda kuna mgonjwa hawezi kusimama, tungemuombea na angesimama.
I only want to see this body lying here, everybody standing.
Nataka tu nione huu mwili ndio umelala hapo, kila mtu mwingine asimame.
Everybody as you're standing.
Kila mtu unapokuwa umesimama,
I want you to take 1 second.
nataka uchukue dakika moja.
See yourself what will be happening in the next 5 minutes.
Hebu ona kitakacho kutokea dakika 5 zijazo.
See yourself where you will be at the end of this year.
Hebu jiangalia utakuwa wapi mwisho wa mwaka huu.
Okay, I believe you have seen yourself
Nafikiri umeshaona utakuwa wapi
and thinking whatever will be happening.
na unafikiria hicho chochote ulichofikiria kitatokea.
I want to tell you, what you have seen, no, it is God's grace.
Nataka niwaambie hicho ambacho umeona, jua ni neema ya Mungu
It is not because you deserve it.
na sio kwa sababu wewe unastahili.